Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Ikhwata al-imani wal islam, tukiwa bado tunaendelea na silsila ya tarbiyatul auladi fil islami, tulikuwa tayari tumeshaanza kuzungumzia asas au msingi wa malezi. Tukasema kwamba msingi wa malezi ni kumtafutia mtoto wako mke bora au baba bora, ili apate kutengezwa katika project iliyofana kabisa. Mtu yoyote lazima awe na malengo, na ndio maana tulipoletwa katika hii dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa habari juu ya lengo lake la sisi kuletwa katika dunia hii. Akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa ajili hiyo basi, yeyote yule anayekwenda kuoa vile vile ajue kwamba ndoa ni jambo kubwa sana ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia ni sunna yake, na man tazawaja faqad hafidha shatra dini falyattaqillaha fi shatri albaqi. Unapooa tayari umeshahifadhi nusu ya dini yako, kwa hiyo mche Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine ili upate kukamilishiwa kwa kheri. Kwa ajili hiyo basi imekuwa ni mashruun muhimun jidda katika tarbiyatul islamia, na watoto wetu kuwalea vyema ni bora kuwatafutia walezi wema, na mlezi mkubwa bila shaka ni mama, na kama alivyosema mshairi, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Tukazungumza faida za ndoa insania, tuseme kwamba ni fitratun insania. Tukazizungumza faida za ndoa vile vile ijtimaiya, na hii ndo ilikuwa ni maudhui yetu ambayo bado inaendelea. Tukasema miongoni mwa zile faida zinazopatikana katika jambo hili la ndoa ijtimaiya au maslaha, azawaju maslahatun ijtimaiya, tukasema kwamba ni salamatul mujtamai min al-inhilal al-khuluqi. Kwanza jamii inaepukana na tabia mbovu chafu kutokamana na watu kuoana. Vile vile tukazungumza suala lingine kwamba salamatul mujtamai min al-amrad, jamii inayooana inasalimika kutokamana na maradhi mbalimbali yanayosababishwa na jambo la kutooana, kwa sababu ikiwa hamutooana itabidi mutafute alternative mbaya ambayo itakuwa ni uchafu wa zinaa na dada zake zinaa. Na hapo ndipo tulipomalizia jana, alafu tukaingia katika faida nyingine inayopatikana kwamba watu wanapooana ile asakanu ruhani wan nafsi inapatikana, utulivu wa kiroho na utulivu wa kinafsi vile vile unapatikana. Mtu yoyote ambaye hajaoa bado hapati utulivu wa kiroho wala utulivu wa kinafsi. Vile vile leo tunaingia katika sehemu nyingine miongoni mwa sehemu hizi za faida ya ndoa ijtimaiyan. Katika masala yetu kijamii, ndoa ina faida gani? Katika faida zake ni taawunu zawji wazauja fi binai al-usra wa fi tarbiyati al-aulad. Taawunu zawji wazauja fi tarbiyati al-usrati wal-aulad, fi binai al-usrati wal-aulad, ni baba na mama kushirikiana katika suala zima la kuijenga familia na kumlea mtoto. Taawunu zauja, au unaweza ukasema taawunu zaujaini Ni kusaidiana au ni msaada unaopatikana wa baba na mama, mume na mke, fi binai lusrati wa fi tarbiyati lwaladi, katika kuijenga familia na kuijenga na kumjenga huyu mtoto. Kumjenga mtu bila shaka ni jambo zito sana, kama tulivyoashiria katika mwanzo wa kipindi chetu hiki, tukasema mshairi aliwahi kusema yabni rijala, yabni rijala wa ghairuhu yabni alqura. Mwingine anajenga watu, lakini kuna mwingine anajenga vijiji. Washattana baina quran wa rijali, na ni tofauti kubwa sana kwa kazi ile anayoifanya mwenye kujenga miji, majumba, madaraja, barabara, tofauti kubwa sana na yule mwenye kuwajenga watu. Kumjenga mtu ni jambo zito zito zito, mpaka kumjenga akawa ni mwenye kuonekana kwamba amejengeka. Ndio maana unapomwona mtu ana tabia nzuri, ana akhlaq njema, ujue nyuma yake kuna kazi kubwa sana imefanyika. Na hongera sana kwa kila baba na mama aliyemlea mtoto wake mpaka akaonekana ana tabia njema katika mujtamaa. Hongera sana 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 kwa wazee wote ambao wamefight mpaka kuhakikisha mtoto wao anakuwa katika tarbia ya hali ya juu, kwa sababu tumeambiwa almar'u bikamalihi la bijamalihi, walmar'u biadabihi la biathwabihi, walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi. Anasema mtu huwa kwa ukamilifu wake ndo anahesabika kwamba ni mtu. Bikamali, yani kukamilika kwa tabia zake nzuri, mambo yake yakawa mahmuda, yeye mwenyewe akawa mtu bora mbele ya watu, mpaka watu wakawa wanampigia mfano. Almar'u bikamalihi la bijamalihi, sio kwa sababu ya uzuri wake ndo anaitwa mtu wa kisawasawa aliyokamilika. Unawezekana ukawa mzuri wa sura, ukawa kama malaika. Hatujaona malaika, lakini bila shaka ni wazuri. Ukawa mzuri wa sura, wa mwili, wa maungo, wa maumbile, lakini jamalul wajhi maa qubhi nufusi kaqindilin ala qabri lmajusi, uzuri huo hauna maana yoyote. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi akaashiria katika somo letu hili kwamba fadhfar bidhati dini taribat yadak, mchague yule mwenye akhlaq. Akhlaq ndio dini, mchague yule mwenye dini, utakuwa umebarikiwa na umepata faida kubwa sana, kwa sababu pale ndipo watu wanapokimbilia adab. Falmaru bikamalihi la bijamalihi, walmaru bifadilatihi la bifasilatihi. Mtu huhesabiwa ni mtu kutokamana na fadhila ya mambo mazuri aliyonayo, maneno mazuri, akiwa mcheshi, akiwa mkarimu, sio bakhili, hasemi watu, hawaumbui watu, hawadharau watu, hana kiburi. Bifadilatihi, mtu huhesabiwa ni mtu wa kisawasawa kwa fadhila, mambo mazuri mazuri aliyokuwa nayo yanayotoka katika mdomo wake ni maneno mazuri. La bifasilatihi, si kwa sababu ana nasaba au ana jamaa waliokuwa wanaweza wakamkinga au wanaweza wakamtegemea au akawategemea katika jambo lake lolote. La bifasilatihi. Walmar'u biadabihi la biathwabihi, na mtu huzingatiwa kwamba ni mtu wa kisawasawa kwa sababu ya adabu zake, sio kwa sababu ya nguo. Maadamu kavaa vizuri, basi utakuwa muungwana, au kavaa kitu ambacho ni ghali, au kavaa. Kuvaa ni kuvaa, na japokuwa kunaongezea katika baadhi ya vitu fulani fulani, lakini hakuna maana ikiwa utavaa nguo ghali kuliko zote, lakini mdomoni kukatoka maneno machafu kuliko yote. Kwa hiyo almar'u biadabihi la biathwabihi. Fa in lam tajtami hadhihi alkhisalu fik, mambo haya tuliyoyataja, adab, fadila, kama hayakukusanyika kwako huna, basi anasema fa alzimi samta, jilazimishe kuwa kimya mara nyingi, usiwe chiriku wa kusema sema kila jambo. Fa alzimi samta fa inna fi samti majma al-adab, hakika katika kunyamaza ndo adabu zote zinapatikana pale.
Kuwa mtulivu, usisemeseme sana. Kama hukuwa baadhi ya sifa zilizotajwa unazo, basi jilazimishe kuwa na utulivu. Faalzimi samta fa fi samti majmau ladabi, katika kule kunyamaza ndo unazikusanya adabu nyingi sana. Somo letu hili la tarbia ni muhimu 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 sana. Wanasema wanachuoni, waliulizwa baadhi ya watu wenye hikma, huyu asiyekuwa na tabia nzuri ana faida gani katika mujtamaa na society na jamii? Faida yake nini mwenye tabia mbaya? Mmoja akasema anayo faida, na hii ilikuwa ni gharibu, yani ni jambo ambalo sio ni geni sana kusema kwamba alikuwa na tabia mbaya ana faida. Akaulizwa faida gani? Akasema bihi yu'rafu man tahalla bimahasini al-akhlaq, kwa sababu ya watu waliokuwa na tabia mbaya ndipo tunapowajua wenye tabia nzuri. Kama wasingekuwepo wenye tabia mbaya tusingeweza kulinganisha tukasema fulani ana tabia nzuri. Zimepatikana tabia mbaya tukazijua tukaziona, ndio maana tukawatenganisha tukasema wengine wapo walikuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo tabia ni moja katika mambo muhimu muhimu muhimu. Kuwa na kila kitu wewe katika mambo ya kidunia, lakini ukikosa tabia wewe ni maskini, wewe unahitaji. Ndio maana akasema mmoja katika wenye kusema, akasema laisa alyatim man qad mata walidahu bal alyatim yatimu alilmi waladabi. Si yatima yule ambaye wazazi wake wameshafariki, lakini yatima bali alyatim yatima alilmi waladab ni yule ambaye hana elimu wala hana adabu. Yule ndo yatima wa kweli kweli. Yule ambaye amekosa wazazi wake anaweza akapata wazazi wengine, hata wakamwadapti wakamchukua wakasema huyu ni mtoto wetu, huyu tutamlea, bighadhi nadhri an hukmihi katika Uislamu. Lakini anaweza akapata wazazi wenye kumlea wengineo wako wazima, wakamlea vizuri na akawa haoni tofauti kati yake na kati ya wazazi wake kwamba ni wako hai au wameondoka. Lakini yatima wa kweli kweli ni yule yatima ambaye hana malezi, amekosa adabu, amekosa fadhila. Wanasema takallama ahadu nnasi inda al-Ma'mun. Kuna bwana mmoja aliwahi kuzungumza mbele ya Ma'mun, mazungumzo anasema fa ahsana wa ajada wa afada wa ablagha wa amta. Katika mazungumzo yake ikaonekana kuna umuhimu mkubwa, mambo mazuri. Ma'mun akamuuliza, ibnu man ant, wewe ni mwana wa nani vile? Akasema ya amira almu'minin, ana ibnu al-adab, mimi ni mwana wa adabu. Maamuni akafurahi akacheka akasema ni'ma nasabu intasabta ilayhi, umejinasibisha katika nasaba tukufu mno, kujinasibisha kwa adabu kwamba ndo baba yako. Ni'ma al-adabu intasabta ilayhi, neema ya adabu umejinasibisha naye. Kisha akamwambia walidhalika, na ndio maana watu akasema, akamwongeza jambo, almar'u min haythu yathbutu la min haythu yambutu, walmar'u min haythu yujadu la min haythu yuladu. Kisha mwisho akamalizia kwa maneno haya yanayosemaje? Kun ibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anasema Ma'mun, umejinasibisha katika baba bora, katika jambo tukufu, jambo la nasaba. Na watu wamesema wenye hikma, almar'u min haythu yathbut la min haythu yanbut. Mtu huhesabiwa kwamba ukamilifu wake na uzuri wake ni pale anapoonekana amethibiti vizuri katika makarim, katika mazuri, katika quwa na thabat ya akhlaq, ya badhlu nada na bashashatul wajh na kafu ladha, min haythu yathbut la min haythu yanbut. Mtu sio vile kwamba amekuwa mtu mwenye miraba minne au mwenye mwili kadha au mwenye maumbo kadha. La, ile ni mtu yoyote anakuwa tu, lakini utakuwa mtu kweli kweli kwa yale mambo ambayo yataonekana kutoka kwako yanayothibitisha kwamba anta rajulun min arrijal. Walmar'u min haythu yujadu la min haythu yuladu, na huwa mtu kweli kweli kutokamana na pale alipo, pale anapoonekana, Anafanya nini, yuko katika position gani, anaendeleza jambo gani, anasema nini, anafanya nini. La min haithu yulad, mtu sio kule alikozaliwa. Kasema huyu maadamu kazaliwa Marekani, huyu utakuwa mtu muhimu kweli kweli. Kazaliwa huyu katoka Ulaya, huyu atakuwa la, la, la. Almar'u min haithu yujad la min haithu yulad. Kuzaliwa pahala sio sharafu ya mtu. Unawezekana ukazaliwa Makka lakini ukawa kama Abu Jahal, ukawa wewe tabbat yada abi lahabin watab. Min haithu yujad ni katika yale makarim na shurafa, pahala pazuri unapoonekana, unapopatikana na vitendo vyako vizuri vizuri. Lidhalik tumesema kwamba somo hili la tarbia ni somo kubwa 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 ambalo la ghina an, lazima mtu awe nalo. Huwezi ukasema la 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 la. Hii ndiyo sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosifiwa nayo na Mola wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa tukufu sana. Kwa hiyo katika fawaidu azawaju, ikiwa ni maslahatun ijtimaiya, nasema ni taawunu zawji wa taawunu zawji wa zawja, ni msaada wa mume na mke fi binai lusrati wa tarbiyati alwalad, ni kusaidiana kwa mume na mke katika kumlea mtoto na kulea familia iliyokuwa nzuri. Lazima watu wasaidiane. Mume anatoka na kwenda kutafuta riziki, mke yuko nyumbani anaiangalia nyumba, na kama kuna watoto anawaangalia watoto, anawafanyia. Na ukiangalia vizuri sisi tumetoa historia za maimamu wetu wanne, wote hawa maimamu wanne takriban, ukitoa labda mmoja tu, wote wamelelewa na mama zao, ima wamekufa wazee wao wakiwa wadogo au hawajazaliwa kabisa. Angalia kama mtume wetu Muhammad, babake amefariki, mtume bado yuko tumboni mwa mamake. Kwa hiyo mama ndo mlezi mkubwa na ametulelea mtu ambaye ni sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Imam Malik ibn Anas vile vile amelelewa na mamake. Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris amehama na mama yake kutoka Gaza, kutoka Palestine kuja zake Makka baada ya baba kufa. Utakuta kwamba wametulelea hawa akina mama rijal ambao tunawaona na tunawasoma na ulimwengu umewabakisha kutokamana na tarbia yao mpaka leo bado wanatajwa tajwa kwa wema. Kwa hiyo adabu ni kitu muhimu sana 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 sana. Wanaposhirikiana wazazi wawili katika kumlea mtoto akakulia vizuri, yule mtoto anakuwa anapata faida kubwa sana na analeleka katika malezi mazuri sana. Kuna faida nyingine wanasema taajuju atifa al-ubuwa, ni kuchochea ule upendo wa baba na mama wal umuma, na ule upendo wa mama katika kumlea mtoto. Watu wanapokutana baba na mama katika ndoa, ndoa ile ikawa inachochewa sana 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 katika kuyafanya yale mapenzi yakaja juu, upendo wao na huruma zao kwa mtoto wao ule, wakawa wanasaidiana katika jambo lile. Lakini vile vile miongoni mwa jambo ambalo Mtume kalisifu sana kwa thunaiya wawili hawa, couple wawili hawa, ni pale Mtume aliposema katika hadith sharif, mastafada alabdu almu'min ba'da taqwa Allahi khairan min zawjatin saliha, hajapatapo mja Muislamu faida kubwa baada ya taqwa. Taban taqwa Allahi ndo faida kubwa kuliko zote, kwa sababu ndo ufunguo wa kwenda peponi. Hakupata faida mtu baada ya taqwa ya Mwenyezi Mungu kama nini? Min zawjatin saliha, kama ile faida ya kupata mke bora, mke mwema. Idha nadhara ilaihi sarrathu, atakapomwangalia mke wake anafurahishwa naye. Wa idha amaraha ataathu, na akimwamrisha mke wake anamtii. Wa idha ghaba anha hafidhathu fi malihi wa fi nafsiha, na akiwa ameghibu mke wake anamhifadhia mali zake na anajihifadhi mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo hazipatikani isipokuwa katika ndoa. Insha Allah tuje tukutane tena katika kipindi chetu kijacho kwa ajili ya kukamilisha maslaha alijtimaiya katika ndoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.